Ndugu zangu, nyinyi ni waandishi wa habari za michezo. Mpira Tanzania unakufa. Na kama hamwezi kusema, nyinyi ndio mtakuwa kuwa watu wa kwanza kubeba dhambi hii. Huu mpira wa Tanzania haukui. Na msije mkashangaa hata wadhamini waliobaki wachache wataanza kuondoka. Kwa sababu hakuna uwezekano wa mdhamini serious akaingia katika mfumo ulioko sasa hivi. By all standards, ukiangalia mpira wa Tanzania miaka mitatu iliyopita au minne iliyopita au mitano na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Administratively, administration hakuna. Hakuna kabisa. Kila mtu anaendelea kujifanyia anavyoweza. Sasa hivi kuna kesi zaidi ya 6 ziko kwenye mahakama za Tanzania zinazohusu mpira for the first time. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wameshafungiwa watu viongozi zaidi ya 12 wa mpira. Hiyo yote ni woga wa nini? Ni kwa sababu hautaki kupata mawazo kinzani. Sasa nachoweza kusema, mikoa yetu yote hii yote ina katiba zake. Lakini kwa bahati mbaya viongozi wetu wa mikoa wanashindwa kuzielewa katiba zao. Katiba yenyewe ya TFF imeandikwa Kiingereza. Hivi mule ndani ya mkutano mkuu ni watu wangapi wanaweza kusoma Kiingereza, wakatafsiri Kiingereza, wakachangia kwa Kiingereza? Nilitarajia kwanza katiba yenyewe kabla ya kwenda kufanyia mabadiliko ilitakiwa iandikwe kwa Kiswahili ili wale wajumbe nao waweze kusoma na Watanzania wengine wengi waweze kuisoma. Lakini hata hivyo nilitegemea kwamba kwa sababu mpira wa miguu ni mpira wa wadau walio wengi, basi hata wadau ungewekwa katiba barabarani kwenye mitandao, watu wakachangia wakasoma, ili kujua kwamba sasa mpira wa Tanzania nao ni washiriki. Lakini mnakwenda kubadilisha vipengele kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi wachache. Na kwa bahati mbaya sasa wamealikwa watu wengi tu. Watu wengi wamealikwa ambao sio wajumbe wa mkutano mkuu kwenda kusherehesha, kupata posho, mkutano wa masaa 3, wataondoka. Kesho kutwa itakuja timu ya taifa hapa, atakwambia hatuna hela za kuweka timu ya taifa kina mama kambini, hatuna timu hela za kuweka timu ya Serengeti kambini, tuna timu ya taifa. Lakini unakwenda kutumia milioni 300 kukaa masaa 3 kuongea katiba, kuongea vipengele vitatu vya kumpa rais wa TFF mamlaka zaidi. This is not fair. Lazima Watanzania tuseme kwamba it's not fair. Mpira ni wetu wote. Pamoja na kwamba wachache wamepewa dhamana ya kuongoza mpira, lakini mpira ni wetu wote. Na sisi tutakachofanya, tutaendelea kupigania hii haki ya Watanzania, kwa sababu hatuwezekani tukapigania wote, lakini tutapigania ambao tuna uwezo, bila kujali utapata matatizo gani, lakini lazima tuizungumze hii. Na lazima tufike mahala. Ndio maana tunasema kwamba sisi we want to put the record straight. Tutakwenda High Court kwa ajili ya kuweka record straight, ili kesho na kesho kutwa kila mtu aelewe nini ambacho kinafanyika. Na mimi na imani kabisa kwamba serikali ipo, inaona, inasikia. Mahakama zipo, zinaona, zinasikia. Na sidhani kama kuna mahakama ambayo haiko jealous na decision zake. Mahakama yote lazima iwe jealous na decision yake, na mahakama yote lazima isimamie maamuzi yake iliyofanya yenyewe. Kwa hiyo mimi na imani bado mahakama itasimamia maamuzi yake. TFF wamekata rufaa, TFF wamekata rufaa. Wakati wamekata rufaa, hawaiambii FIFA kwamba wamekata rufaa. Wangeambia FIFA wako kwenye rufaa, FIFA kwanza wasingefanya lolote kwa sababu hawawezi kuingia katikati ya maamuzi ambayo yako mahakamani. Jambo likishakuwa mahakamani, huwezi kwenda kulipeleka sehemu nyingine. That is contempt of court. Mahakama inafanya maamuzi haya, wewe unayakataa, unayapeleka huko. Haya ni kuidharau mahakama. Kwa hiyo mimi nasema kwamba sisi hili tutaendelea kulizungumza na tutaendelea kulipigania. Haya mawili tutafanya, lakini na hakika mwisho wa siku majibu yatapatikana. Na mtakuja kunielewa mbele ya safari nilikuwa na maana gani. Nina hakika kwamba huu mpira unakozidi kwenda ndiko unazidi kuchungulia kaburi. Kama hatua za haraka hazitachukuliwa. Inawezekana kuna wanaofaidi na mfumo sasa hivi,